Karibu kwenye darasa la leo, na leo tunayo mada inayohusu mambo makuu matano yanayowakera au yanayowaudhi wanawake. Kumbuka, yawezekana wewe ni mwanamke, lakini kuna mambo ambayo wanafanya wanaume huwa yanakukera. Huwezi ukasema, huwezi ukazungumza, unakaa kimya, lakini unakuwa unatafakari, unahisi, ah, mama yangu, kwa nini nimempata mwanaume huyu? Mbona nimepata mzigo? Kumbe haya ni mambo ambayo sasa kwa wanaume inabidi uweze kupata ufahamu na uelewa kwamba haya mambo kama nayafanya hakika yanamkera mwanamke wangu hata kama haniambii. Ni mambo gani? Kwa majina naitwa Johaness John. Kama huja subscribe, naomba usubscribe ili kila darasa linaloendelea kila siku kwenye channel hii uwe ni wa kwanza kupata notification. Twende moja kwa moja kwenye mada ya leo. Je, ni mambo gani haswa yanayowakera wanawake na mambo haya yanafanywa na wanaume? Jambo la kwanza kabisa ni ubahili uliopitiliza. Ubahili uliopitiliza ni kwamba wewe unakuwa unabana, yani kwa 100% kwamba hutaki kumhudumia mke wako, hutaki kutoa lile hitaji la mke wako, kila chochote anachokihitaji wewe unajifanya aidha huna hela au huwezi ukasaidia. Kumbuka umemleta ni mwenzi wako, inabidi umhudumie, na hiyo ndo sifa mojawapo kubwa ya mwanaume, lazima umhudumie mke wako. Sasa ukiwa ni bahili ukapita ile mipaka, kumbuka ubahili mwingine unawezekana ni mzuri kwamba unafanya mambo ya maendeleo, lakini kuna vitu ambavyo huwezi ukavikwepa kama kuwahudumia mke wako, familia yake au familia yako na watoto. Kwa hiyo ukiwa ni bahili kupitiliza, hicho kitu huwa kinawakera sana wanawake, hata kama muda mwingine hawakwambii, lakini kinawaudhi sana. Lakini jambo la pili ambalo wanawakera sana wanawake ni kutojali hisia zake. Kumbuka, mwanadamu yeyote huwa ana hisia, na hisia zile usipozijali, na maana anakuona kama adui, anakuona kama mtu ambaye haujali matakwa yake, haujali jinsi anavyofeel. Kama haujali jinsi anavyofeel, na maana huwezi ukamtimizia lile hitaji lake. Kwa hiyo unapokuwa haujali, ana hisia fulani, anawaza kitu fulani, anahitaji kitu fulani, huwezi ukamtimizia, huwezi ukamfanyia. Au ana maumivu juu ya kitu fulani, huwezi ukashow ile compassion kwa yule. Ina maana anakuona ni kama adui. Kile kitu kinakuwa kinamuuma, kinamuudhi, kinamkeleketa, kinamkera, japo yawezekana asikwambie, lakini hicho kitu lazima ukijue, na kama uko hivyo basi jirekebishe wewe mwanaume. Lakini jambo la tatu ambalo huwa linawakera sana wanawake, japo yawezekana wakwambie, ni kuendekeza sana marafiki kuliko mahusiano yenu. Kuna wanaume wengine akiwa na rafiki atamwaga siri zake zote, yaani anamwaga mchele kwenye kuku wengi. Unashangaa yeye ndo anamtanguliza kwa kila kitu. Oh, rafiki yangu huyu, oh, nina ndugu yangu huyu, oh, nina, yani anamtanguliza kuliko yule mwenzi wake. Kwa hiyo kitu hicho huwa kinawakera sana wanawake, kwa sababu anapenda unapomleta kwake au unapoanza kuishi naye, basi mtangulize, mpe priority namba moja, mthamini, mheshimu, mpe nafasi kwenye moyo wako. Unapofanya hivyo, ina maana utazidi kumfurahisha. Lakini ikitokea sasa haumtangulizi kwa jambo lolote na unawatanguliza watu baki wa nje, ina maana hicho kitu kinamkera na kinamuudhi sana mke wako. Lakini jambo la nne linalomkera sana mwanamke ni wewe mwanaume kukosa msisimko wa kimapenzi kwa mke wako. Kumbuka, yawezekana mmeishi kwa muda, mmefikia kipindi kwamba mmezoeana, mmefikia kwamba kwa sababu tu ya mazoea yale mnaona kama ni watu wa kawaida, mnaishi kama kaka na dada, au yawezekana unahisi kwamba haufurahii tena kufanya naye tendo, au haufurahii kabisa kuona mwili wake au kushiriki naye tendo la ndoa. Sasa inapofikia hatua hiyo kwamba unakosa msisimko wa kimapenzi kwa mwenzi wako, na watu wengine wanaenda the extreme, wanaanza kusisimka wakiwaona watu wengine pembeni tofauti na mwenzi wao, hicho kitu ni hatari na ni chanzo cha migogoro na kuvunja mahusiano yaliyo mengi hapa duniani. Kwa hiyo kama una changamoto na tatizo la kutokuwa na msisimko kwa mke wako, basi andaa mazingira, anza kumtengeneza, anza kumboresha, badilisha mazingira, badilisha mtazamo, Anza kusisimka kwa mke wako, na hicho kitafanya ndoa yenu idumu. Lakini ukiwa hauna hisia kwa mwenzi wako, ina maana hicho kitu kinamkera, kinamudhi, kinamkereketa, na atamani akuambie au akimbie, ila yawezekana basi anavumilia kwa sababu ameshaolewa. Itakuwaje? Atafanyaje? Ana watoto, basi anabaki anavumilia, anateseka, anazidi kukomaa tu hivyo hivyo, ila kibishi. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo anatakiwa usimnyime mke wako, kwa sababu ukimnyima tu hicho kitu kinamkera, ni kutompa muda na usikivu. Kumbuka, wanawake ndio viumbe wanaoongoza kupenda kupewa nafasi ya kusikilizwa kuliko kiumbe chochote. Bora mwanaume unaweza umpuuze, achukulie poa, it's nothing, then I proceed with his own life. Lakini kwa mwanamke akitaka kukuambia jambo, hata kuna muda mwingine inawezekana ni la kipuuzi au muda mwingine halieleweki, ukilifanyia tathmini unasema hichi ni kitu gani? Lakini mwanamke anahitaji ile attentiveness, uweze kumwambia, uweze kumsikiliza kwa makini, umpe masikio. Ukiwa ni wa hivyo ina maana atakupenda. Lakini ukianza kutompa masikio, kumdharau, kudharau, kumpa muda kwenye maisha yako, ina maana hicho kitu kinamkera, kinamkereketa, kinamuudhi, na anakuwa anajisikia hana amani kabisa na wewe, na huenda kiwe ni chanzo cha migogoro kwenye mahusiano yenu. Je, ni mambo gani haswa ambayo huwa unayafanya unahisi yanamkera sana mke wako? Tungeomba ucomment hapo chini, tuandikie hapo chini ili tuzidi kuboresha zaidi mahusiano ya walio wengi na ndoa zao zizidi kuwa za amani, upendo na maelewano. Kwa majina naitwa Johaness John, na kama huja subscribe na kuomba, nenda kwenye kitufe kile cha kusubscribe, subscribe, alafu bonyeza kile kikengele twi twi, ili kila notification, kila chochote kitachokuwa kinaendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii uwe ni wa kwanza ukipokea. Naamini maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Asante sana kwa kuangalia, na Mungu awape maisha mazuri kwenye mahusiano yenu. Asante sana.